Msimu mpya, kocha mpya, hivyo ndivyo mambo yamekuwa katika benchi la kiufundi la klabu ya Gor Mahia kwa miaka 12 sasa. Gor Mahia haijakuwa na kocha wa asili ya Kiafrika tangu John Bobby Ogola kuteuliwa kama kaimu kocha mwaka 2012. Tangu mwaka huo, jumla ya makocha wanane wa kimataifa wamepishana Kogalo. Wa kwanza alikuwa Zdravko Logarusic ambaye alitangazwa kocha mwaka 2012. Logarusic aliongoza Kogalo kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu nchini Kenya kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba AC. Baadaye kukawa na Bobby Williamson ambaye aliongoza Kogalo kwa msimu mmoja, baadaye akawa kocha wa Harambee Stars. Watatu alikuwa Frank Nuttall ambaye alichukua usukani mwezi Septemba mwaka 2014. Chini ya ukufunzi wake, Gor Mahia walishinda taji la KPL bila kupoteza mechi hata moja msimu huo. Hata hivyo, mwaka 2016 Nuttall alifunganya na kujiunga na Zamalek ya Misri kama naibu mkufunzi. Miezi michache baada ya Nuttall kuondoka, Jose Marcelo Ferreira almaarufu Zé Maria alirithi mikoba yake na kuinoa Kogalo kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kuigura na kujiunga na klabu ya KF Tirana kutokea nchini Albania. Baada ya Zé Maria ikawa zamu ya Dylan Kerr kuongoza mabingwa wa nchi kuanzia mwaka 2017. Kerr aliongoza Gor kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini mara mbili mfululizo. Na baada ya mafanikio hayo, kama ilivyo ada ya wakufunzi wote wa kimataifa Kogalo, Kerr alifunganya na kwenda zake Afrika Kusini kuinoa timu ya Black Leopards. Kuondoka kwa Kerr kukampa nafasi Hassan Oktay ambaye aliongoza Gor katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Na kama ibada, Oktay akaongoza mabingwa wa nchi kutetea ubingwa wao kabla ya kurejea nchini kwao kwa sababu za kifamilia. Baadaye akaja Steven Polack ambaye aliongoza Gor Mahia kushinda KPL kwa mara nyingine tena, lakini kutokana na athari za janga la virusi vya COVID-19, Polack akalazimika kurejea kwao nchini Finland. Mwanzoni mwa mwaka huu, Kogalo ilimzindua Roberto Oliveira Goncalves almaarufu Robertinho kama mwalimu wao mpya, lakini kitumbua chake kikaingia mchanga kabla ya mwanzo wa msimu wakati alipigwa marufuku na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa sababu ya kutokuwa na stakabadhi zinazohitajika kuifunza timu hiyo barani Afrika. Baada ya wiki kadhaa bila kocha mkuu, Gor Mahia walimzindua rasmi Carlos Manuel Vaz Pinto kama kocha wao mpya siku ya Jumapili. Mreno huyo ambaye amewahi kuwa kocha wa St George's ya Uhabeshi amekuwa akinoa timu ya chipukizi ya Famalicao kuanzia mwezi Septemba mwaka 2019 hadi Juni mwaka 2020. Sasa baada ya Gor Mahia kubanduliwa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuendelea kusuasua kwenye ligi, swali kuu linalowakumba mashabiki wa Kogalo ni je, Vaz Pinto atakuwa na subra au ataigura klabu hiyo kama waliomtangulia?
Wa Kariobangi Sharks walikuwa wameanza
Chris Migwambo, K24 Michezo.
kati ya wale wachezaji ambao anaweza kuitwa kwamba alikuwa ni nyota.